Ambapo familia za waathiriwa wa mauaji ya Kware pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu wamelalamikia kucheleweshwa kwa haki kwa familia hizo. Aidha, wameitaka serikali kuwajibikia kutoroka kwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo, Collins Jumaisi. Isitoshe, wamelalamikia kupokea vitisho kutoka kwa watu wanaodai kuwa maafisa wa polisi. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Miezi mitano baada ya kugunduliwa na kuopolewa kwa miili kutoka kwenye chimbo la Kware lililogeuzwa jaa, kituo cha Mukuru Community Justice Center kimezindua ripoti ya uchunguzi wa mauaji ya Kware. Ripoti hiyo ikitaka serikali kufunga jaa la taka la Kware na kuharakisha uchunguzi.
The state must move with speed to continue with the investigation and to comb that area so that any belief or feeling that there are human beings there must be investigated and the surety be rendered to the public.
Shirika hilo pia limelaumu serikali kwa kushindwa kuwalinda waathiriwa wa mauaji hayo, wengi wao wakiwa ni vijana.
Hata wakati nilikuwa nikitoa hizo mili, kuna makarao walinishika na wakaniambia wanaweza nificha mbali sana nisionekana. Na wale watu wameuawa ni watu kama sisi. Mimi najua tukinyamaza hata si kesho tutauawa, tutupe kwa shimo ingine kama hiyo tu.
Wapiga mbizi ambao walisaidia kuopoa miili kutoka kwenye jaa hilo pia wanaitaka serikali kuwasaidia kupata ushauri nasaha wa kisaikolojia kutokana na walioyashuhudia.
Hatujaienda counseling, tuko tu hizo mapicha zenye tulikuwa tunaona, tuko unaweza fungua kichwa upatane na skeleton ya kichwa. Hatukuwa tumeizoea, si kazi tumesomea. Kuna shirika yenye imejitolea ikasimama na sisi ikasema hao vijana hawa walikuwa tu local people.
Pia tunataka matibabu, counseling. That process yote, hizo body zote tumetoa, nobody has come atuambie tunataka kuwa cancel ama tuwa nini. Traumatize kutoa bodies 18, unazifungua ukiziangalia zote zimekatakatwa. Unaweza imagine that process.
Aidha, wameikashifu idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kwa wanachosema ni kushindwa kumnasa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Collins Jumaisi aliyeripotiwa kutoroka kutoka mikononi mwa polisi hata baada yake kudaiwa kukiri kuua wanawake 42 na kutupa miili yao kwenye jaa la Kware.
Police have given up because even since they were given the bodies by the DCI, they have never been communicated to anything. So they have given up in terms of how are they going to get justice. You can imagine how traumatized these families are also going through to this period. We are demanding justice because Collins was arrested alongside other people. We are demanding the government to tell us the truth. Where is Collins? Where are the rest? And what is justice to these families?
Catherine Imuragit, KTN News.